Ni jukumu letu kukupatia zote habari kutoka Kili FM TV. Chini ya video hii maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yabonyeze, then kengele ibonyeze pia. Asante sana. Mimi natumaini kwamba uko poa kabisa, nikiwa namaanisha buheri wa afya. Kuendelea basi kuenjoy maisha kama kawa. Karibu sana uweze kupata habari mbalimbali ambazo pia zinazidi kutrend ndani ya Kili FM TV. Nikwambie tu kwamba yako mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutokea sehemu mbalimbali, lakini habari ambayo imekuja kutrend na kama imekuwa habari fulani hivi sio ya kawaida, lakini mwisho wa siku inabidi tuweze tu kuielewa, ni habari ya Diamond Platnumz, mama yake kuweza kutangaza ya kwamba yule tulikuwa tunamjua kwamba babake sio baba yake mzazi, akaweza kumtambulisha Bwana Nyange ya kwamba ndo baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Kama mambo mengi sana hivi yaliweza kuongelewa, lakini vile vile comments zimekuwa ni nyingi sana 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 katika mitandao ya kijamii zikiwa zinahusisha hili swala. Tukamsikiliza babake Diamond Platnumz na zile laana ambazo pia ameweza kuziacha, na mwisho wa siku nitakwambia ni kitu gani ambacho inabidi ukifanye.
Baba, hauhisi kwamba umewakorofisha?
Ni uchoyo tu, roho mbaya tu imemkaa katika nafsi. Mimi maana alikuwa anapigwa hata vile vidogo vidogo, lakini anazikata huko. Ninasibu mpekee mzee anakata na nipa nusu.
Acha bwana.
Yaani yule mama mkomunisti.
Huyu Salum Nyange marehemu, ulikuwa unamfahamu?
Yaani ndio first time. Paka Shani mwenyewe ndugu yake baba mmoja akasema, nimemshangaa sana huyu mtu kuzungumza hivi. Shani mwenyewe, Shani Mama Robi.
Shani Mama Robi.
Hayo ndo maneno ambayo aliongea babake Diamond Platnumz, ambaye before tulimjua kama babake Diamond Platnumz kabla mama yake kuja kutambulishia baba mpya. Unaona lipi la kusema kuhusiana na hichi ambacho umekisikia hapo? Niachie comment yako hapo chini nami nitaicheck. Lakini vile vile usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Naitwa African Ruben wa hapa hapa Kili FM TV.